October 3rd, 2003, a 42-year-old man survives one of the worst road accidents along the Kisumu-Kakamega highway. Close to 30 people lost their lives on the spot. 7 years later, the pain, the loss and the horror of the accident is as fresh for Crossley Osoro Nyakango as the day it happened.
Niliona giza kabisa, ngashika uso, nikasema Mungu nisaidie. Hata kama ningekufa siku hiyo ingebaki hivyo, nisema tu Mungu nisaidie. Sasa ngasikia watu wakati nimesema hivyo, ngasikia gari imeanguka chini safari ya kwanza. Ngasikia watu wakipiga nduru, oh Mungu tumekufa.
He is still in the same position, having lied on his stomach for the last 7 years in his home in Kimumu Estate, Eldoret Town.
Kulala chini miaka yote hivi sio kitu rahisi.
He has been to 5 different hospitals,
Nimeenda operation mara 18.
seen his 4 children drop out of school, his wife become the breadwinner, and the youngest of his 4 children become his nurse.
Wakati nilikuwa Kenyatta, bill ya hospitali ilienda pesa mingi sana, ilikuwa 1.2 million.
The most depressing was when he lost his right leg in 2009 due to an infection.
Sasa zingine hata wakati niko hivi, mimi nasikianga iko mguu. Nasikia kama ni kitu naenda kunikusa hivi, naenda kustua kama nafanya hivi. Napata hakuna mguu.
In the darkest of moments, Crossley turned to the only meaningful thing for solace.
Zaburi 118 fungu la 17 inasema sitakufa bali nitaishi.
All this, he says, is because of a justice system which seems to him to care less.
Mimi sijalipu hata shilingi. Alituambia ati insurance ilianguka na hiyo watu ya magari siwapati. Na maajabu watu ya magari wako, magari wamebadilisha majina.
His prayer and hope.
Bwana uniinue juu kwa imani hata mbingu
Judy Kosgei, KTN, Eldoret.
mbinguni. Nasahau kidogo hapo sema saa kwa ile watu wenye wana.